Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga amefunguka na kuweza kuzungumzia uwezekano wa kuweza kufanya maandamano kuanzia wiki ijayo. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye ameweza kuzungumza alipokuwa kule maeneo ya Nairobi, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba muungano wa Kenya Kwanza unaonyesha kwamba haujaweza kutilia maanani mazungumzo yao ambayo yatafanyika. Kulingana na Raila Amolo Odinga anasema kwamba endapo Kenya Kwanza hawataweza kufungua sava za IEBC, basi maandamano yataendelea kama kawaida. Kulingana na Raila ambaye ameweza kuzungumza alipokuwa kule Nairobi, ameweza kufunguka na kusema wazi kwamba wakati ambapo mazungumzo haya yatakuwa yanaendelea, pia maandamano yatakuwa yanaendelea. Kulingana na Raila anasema kwamba sasa itakuwa ni wakati ambapo mazungumzo baina ya serikali na upinzani yatakapokuwa yakiendelea, vile vile muungano wa Azimio la Umoja utakuwa unafanya maandamano, jambo ambalo Raila amelitaja kuwa kwamba dawa ya moto ni moto, ishara kwamba Azimio la Umoja wameona kwamba muungano wa Kenya Kwanza haujaweza kutilia maanani mazungumzo hayo, wakisema kwamba wale ambao wameweza kuteuliwa kwenye kuongoza Kenya Kwanza ni watu ambao si wa kuaminika. Kulingana na Raila anasema kwamba maandamano yataendelea kama kawaida kuanzia wiki ijayo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga kuhusiana na maandamano? Naomba niweze kupata maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.